Wa Kiislamu aweze kusimamisha mada ya siku ya leo. Vile tunavyofahamu ni kwamba kati ya Mtume Muhammad na Yesu Kristo nani mwokozi wa ulimwengu? Ndiyo mada ya leo. Kwa hivyo karibuni, asante sana, mpatie mic.
Nani mtume wa ulimwengu mzima ama nani nabii wa dunia nzima? Kwanza nitamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi tukawa ni wenye kuiona siku ya leo na kwa wasaa kama huu, kwa sababu ni wengi wametamani kuiona siku ya leo lakini hawajapata fursa hiyo. Mimi na wewe ambao Mwenyezi Mungu ametubariki, basi hatuna budi ila kumregeshea shukurani. Kwa hivyo mimi ninataka niingie katika mada. Mada inasema kati ya Nabii Muhammad na Yesu nani ametumwa katika ulimwengu mzima? Na katika utangulizi wangu naomba atakayekuja kunifuatilia nimpe kazi ya kufanya. Sisi katika mada hii hatuna maana ya kukataa kwamba Yesu ama Isa siyo mtume, lakini kama mtume lazima tumpe haki yake. Katika imani ya Kiislamu zile nguzo sita mojawapo inakubali kwamba Muislamu.
Naam.
Hebu nisaidie Qur'ani 2:177 nianzie hapo.
Safi. Bismillahi rahmani rahim. 2:177 Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inasema 2:177.
Inasemaje? Kuwa chap chap kidogo, nataka nikimbie na muda.
Safi, nasema bismillahi rahmani rahim.
Twende.
2:177. Safi, nasema sio wema tu huo peke yake, kuwa naelekeza nyuso zenu kuenda upande wa mashariki na magharibi katika kusali.
Twende. Maliza. Katika kusali. Maliza.
Yapo mema mengine,
Yapo mema mengine. Sasa hayo mema mengine ni yapi? Soma.
Bali wema hasa ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu
Bali wema Kwanza sharti uamini Mwenyezi Mungu mmoja.
Na siku ya mwisho,
Uamini siku ya mwisho, uamini malaika wa Mwenyezi Mungu na vitabu vyake Mwenyezi Mungu viamini,
na malaika zake, na vitabu vyake, na manabii wake,
na manabii wake kuamini. Kwa hivyo tumetanguliziwa kuambia kuamini manabii na ule ujumbe waliokuja nao ambao ndio vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu Yesu na huyu Muhammad, nani katumwa katika ulimwengu mzima? Mimi nataka kwanza nimzungumzie Yesu, baadaye tutakuja kubainisha katika wawili nani ametumwa katika ulimwengu mzima. Msomaji, nitaanza na Qur'ani. Malaika wakati anamletea Mariam habari ya kuzaliwa Yesu, malaika alimwambia nini mama Mariam? Nipatie Qur'ani 3:49.
3:49 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema na nitamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Twende. Mwenyezi Mungu anasema hicho utakachokibeba tumboni kitakapozaliwa nitamfanya awe mtume kwa wana wa Israeli. Huyu ni malaika wakati analeta ujumbe anamwambia Mariamu kwamba huyu utakayembeba mimi Mwenyezi Mungu nitamfanya awe mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo mwanzo wa kuchukua mimba, Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwa mama Mariam, anamwambia kwamba kile ambacho utakibeba tumboni huyo atakuwa nitamfanya awe mtume kwa ajili ya taifa la Israeli. Ewe Allah, zidi kutupa habari. Nipatie 43 aya yake ya 58, msomaji.
Safi, 43 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim.
Twende mbio mbio.
Safi.
Sasa tuangalie haya ambayo tumeambiwa katika Qur'ani, yamo katika vitabu vilivyotangulia. Tunaanza kuangalia manabii waliweza kutabiri nini hata kabla mama Mariam hajapewa habari ya kuzaliwa Yesu. Kabla ya kuchukuliwa mimba, malaika alimwambia manabii walitabiri kitu gani? Msomaji, Nipe Mika 5:2.
Sawa. 5:2 nasema Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Inasemaje? Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuliko miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo katika miongoni ya elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
kutoka kwako wewe, atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Huko Nabii Mika anatoa habari.
Anatabiri, anasema katika Yuda kutatoka mmoja atakayewatawala watu wa Mungu Israeli. Kuna sasa, msomaji, huu mstari nimesoma mstari wa pili katika Mika 5:2, lakini atakayekuja najua atasoma mstari wa 4.
Naam. Safi. Haya.
Sasa nenda mstari wa 4 nisome, sitasherehesha, nitaiwacha hivyo, atakapokuja kupita tutapatana baadaye.
Safi nasema. Safi nasema. Safi nasema.
Soma.
Naye atasimama
Sasa huyu mfalme ambaye atakuja kutawala wana wa Israeli naye atasimama.
na kulisha kundi lake kwa nguvu ya Bwana,
Twende kwa nguvu ya Bwana. Twende msomaji.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, naye atakwaa, maana sasa atakuwa mkuu hata mwisho wa dunia.
Maliza. Naye maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia. Atakuja mtu atasimama katika kipengele hiki, unaona, atakuwa mkuu hata misho ya dunia. Utakuwa hujaelewa Kiswahili ndugu yangu. Mada inazungumziwa nani mtume wa ulimwengu mzima. Tunapozungumzia ukuu ni heshima, yaani yeye ameheshimiwa hata misho ya dunia. Hata sasa hivi Ruto ni mkuu, ameheshimiwa mpaka nje ya nchi. Akitoka akienda Uganda anakaribishwa, akitoka akienda nchi yote ile, kwa sababu ya ukuu na heshima yake.
Kweli
Lakini yeye ni president wa nchi gani, msomaji?
ya Kenya.
Sasa Yesu heshima yake imeenda mpaka misho ya dunia. Ndio maana Waislamu tunaamini kwamba Yesu ni mtume, lakini ametumwa kwa ajili ya taifa la Waisraeli tu. Sasa maandiko kama hayo usije ukasoma hapa. Sasa msomaji, huyo ni Mika anatoa utabiri.
Safi.
Sasa tuangalie utabiri huu unakuja kutimia wapi? Nipe 2:6 Mathayo.
2:6 Mathayo, kwa Mathayo mtozo ushuru 2:6 nasema safi, 2:6 Mathayo mtozo ushuru nasema kwa wale wenye kuandika, nasema nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa wewe atatoka mtawala
Inasemaje? Twende msomaji. Nawe Bethlehemu Efrata. Twende. Maliza. Kwa kuokoka atatokea mtawala
atakayechunga watu wangu Israeli.
atakayewachunga watu wangu mimi Mungu Israeli.
Israeli.
Atakapokuja mwalimu apite katika maandiko haya na tuambie kama ni ya kweli ama ni ya uongo. Unabii wa nabii Mika unakuja kutimia katika Mathayo 2:6 kwamba Yesu atakuja na kuwachunga wana wa Israeli. Sasa malaika wakati analeta habari za kuzaliwa Yesu kwa mama Mariam alimwambia kitu gani? Msomaji, Mathayo 1:22.
Mwalimu na Mathayo 1:22 kwa wale wenye kuandika.
Twende. Twende mbio, nataka nifundishe nani mtume wa ulimwengu msomaji.
Safi. Mathayo 1:22 nasema hayo yote yamekuwa.
Inasemaje? Hayo yote Mathayo 1:22 msomaji.
Safi, nasema hayo yote yametimia.
Mathayo 1:22.
23, nataka 23. Nasema tazama, 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana,
Tazama. Naye atazaa mwana
watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
nani? Yaani, enda mstari wa 22 msomaji.
22. 22 nasema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana.
Unasoma andiko gani msomaji?
Mathayo 1.
Mathayo 1:22.
Wacha nikupigie Mathayo 1:21 basi. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye
Nawe atazaa mwana. Sasa maana yeye ndiye
atakayewaokoa watu wangu
atakayewaokoa
na dhambi zao.
watu wangu na dhambi zao. Sasa Mungu anaweka ahadi, malaika anamwambia mama Mariam kwamba huyu uliyembeba utajifungua mtoto, utamuita jina lake Yesu, naye huyu atawaokoa watu wangu, watu wake na dhambi zao. Sasa watu wake watu gani? Msomaji, nipatie kitabu cha Yohane 17:6.
Naam. 17:6 Yohana inasema kwa wale wenye kuandika.
Mbio mbio.
Wacha nikukamatie 17:6 Yohana inasema kwa wale wenye kuandika, kitabu kisiokuwa na bismillahi ndani yake.
Inasemaje?
Inasema Yohana 17:6, niko pale mwalimu wangu, nasema safi, nasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi.
Soma twende. Jina lako twende. Ukanipa nini? Sasa Mungu anamwambia Yesu yeye kwamba atakuja kuwaokoa watu wake na dhambi zake na dhambi zao. Sasa Mungu katika kitabu cha Yohana anasema kwamba jina lako mimi Yesu nimewadhihirishia wale watu ulionipa, Maana walikuwa wako nawe ukanipa, maana walikuwa wako wewe Mungu nawe ukanipa mimi Yesu. Sasa hawa watu wa Mungu ambao ndio wanastahili Yesu kuwaokoa, ambao walikuwa wa Mungu ndio akapewa Yesu, ni watu gani? Msomaji, kitabu cha Zaburi 135 mstari wake wa 4, twende 135 mstari wake wa 4,
Naam. Zaburi 133 mstari wake ni wa 4, wacha nikukamatie.
135 mstari wake wa 4, twende
Safi, 135.
Soma,
Safi, niko pale mstari wake wa 4.
soma.
Nasema kwa sababu Bwana amenichagulia Yakobo
Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli
na Israeli nawe wawe watu wake hasa.
Sasa kumbe Mungu anapomwambia Yesu kwamba watu hao walikuwa wangu nami nikakupa wewe, ni Waisraeli, sio mtu mwingine kabisa. Asiyekuwa Mwisraeli wewe hauhusiki na Yesu hata kidogo. Sasa atakuja mtu aseme hapa, unaona Muhammad ametumwa kuwaonya watu wa Maka. Utakuwa hujaelewa mada ni kitu gani, inazungumza kitu gani.
Akipita hapo tapiga reki pale.
Hatutafuti habari za Muhammad kuonya. Muhammad kuonya ni taratibu zinazompelekea yeye kufanya kazi katika utume wake. Sasa Muhammad utume wake ni wa dunia nzima, lakini katika taratibu za kuonywa amepewa fursa, amepewa amri kuanza na jamaa zake za karibu. 26 214 Al-Karim.
214, bismillahir rahmanir rahim. Na pale anasema wala haiwi kwao.
Wala 26 214.
Sasa tunasema na uwaonye jamaa zako walio karibu nawe.
Na uwaonye wapi? Walio karibu na haya maandiko najua yatakuja kusoma. Soma ufafanuzi.
Fafanuzi tanbii. Nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa amri,
kabla ya kupewa amri ya kuwalingania watu wote,
kabla ya kupewa amri kutoka nje ya Maka, kabla ya kupewa amri hii,
ya kuwalingania watu wote katika Uislamu, kwanza aliletewa amri hii ya kuwalingania jamaa zake
maliza. Kwanza Kabla ya Muhammad kupewa amri ya kuwalingania watu wote, kwanza alipewa amri ya kuanza na jamaa zake.
waliokuwa
Ndio maana anaambiwa na uwaonye jamaa zako wa karibu nao. Sasa Muhammad utume alipewa wapi? Msomaji, 95:1, anzia mstari wake 95:1, Suratul Tin 95:1.
Naam, 65. Oh. Safi safi, 65:1 95.
Atakayekuja
Safi, nasema na hapa kwa tini na zaituni chini ya mlima huu aliyepewa utume Nabii Ibrahimu na Nuhu, na kwa mlima wa Sinai akapewa kitabu hapo Nabii Musa, na kwa mji huu amani
twende twende, teremka, twende, maliza, twende. Na kwa mji huu, mji huu wenye amani, mji huu wenye amani.
wa Maka aliyepelekewa utume Nabii Muhammad.
Kwa hivyo Muhammad utume wake amepewa Maka, ndio maana akaambiwa uanze kuwalingania watu wako wa karibu. Kwa hivyo huyu ndio mtume ambaye anahusika na watu wote.
Haya, kwake mwenyekiti, muda wako umeisha. Basi kwako mwalimu.
Asante sana Wakristo, Bwana asifiwe. Haleluya Wakristo, asante sana.
Amina.
Mwalimu upo?
Nipo.
Kwanza kabisa Muislamu amepita hapa katika mapito ya Yesu, na kile ambacho nimempongeza naye, amekubali ya kwamba Yesu, jambo la kwanza ni mtume, jambo la pili ni mwokozi, lakini tatizo tu ni mwokozi kwa Waisraeli, ni mtume kwa Waisraeli na ni mwokozi kwa Waisraeli. Alafu jambo ambapo pia nimepongeza ni kwamba amesema Nabii Muhammad ametumwa kwa watu wote, lakini si mwokozi. Kama kwa mfano mimi pia nimetumwa kwa watu wote na mimi si mwokozi. Mimi nimetumwa sahi kwa Waluya, nimetumwa kwa Wabukusu, nimetumwa kwa Waarabu, lakini mimi si mwokozi. Mimi ni sawasawa na Nabii Muhammad, lakini hatumfikii Yesu. Yesu anakuwa mtume na pia mwokozi. Kwa mfano, Nabii Muhammad ametumwa kwa watu wote na kuanza nayo kitabu ni Qur'ani hiyo 7:144. Hebu nisaidie hiyo
Qurani 7:144 inasema hivi: akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote wote
Inasemaje? Nani? Juu ya watu ngapi? Na Nabii Muhammad juu ya watu ngapi?
wote.
Si unaona hiyo imeenda draw namna hiyo. Hata Owuor yeye ametumwa kwa watu wote, lakini si mwokozi. Lakini sisi hapa mada yetu ni kwamba kati ya Nabii Muhammad na Yesu nani ndio mwokozi? Sikiliza Nabii Muhammad mwenyewe 28 aya yake ni 56. Alafu msaidie hapa mitambo.
28:56 Qurani inasema kwa hakika wewe huwezi kumwongoa umpendaye,
Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema Nabii Muhammad hawezi akafanya nini?
kumwongoa umpendaye.
Asante, hiyo imekufa kifo cha mende. Muhammad hawezi akaongoa kabisa, na ikipatikana leo andiko moja Nabii Muhammad ni mwokozi hapa, ikipatikana hey, mvua ya mawe itanyesha. Sasa ametoka hapo, kile kitu tu ambaye anataka Muhammad ama Muislamu apate kujua ni kwamba baada ya Yesu kuwa ni mtume na baada ya Yesu kuwa ni mwokozi, basi tunamuonyesha pia ni mwokozi wa wapi? Hebu nisaidie maandiko aliyorukaruka yeye, anasoma maandiko akiruka, nisaidie na Mika aliyoanza naye yeye.
Hii kitabu ni cha Mika. Mika, Nabii Mika anasema hivi, Mika 5:4 5 5
5 5 2 na 4.
5, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Hiyo ni kibali cha kwanza kwamba kuna utabiri kutoka Bethlehemu Efrata.
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Twende. Atatoka mmoja. Oh, kwanza jambo la kwanza ni nini? Ni mtawala.
Mtawala.
Hiyo ndio habari kamili. Atakayechunga nani? Israeli. Lakini utawala wake unafika wapi? Baada ya kutawala Israeli, anakwama hapa ama anasonga? Mstari wa 4.
Inasema naye atasimama,
Baada ya kuchunga Israeli pia atafanya namna gani?
atasimama
Hawezi endelea kukaa Israeli, atasimama afanye nini?
na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Oh, kumbe atasimama katika nguvu za Bwana, alishe nini? Kundi. Twende.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Enzi maana yake ni mamlaka. Atasimama aweze kulisha kwa mamlaka ya enzi hiyo ama ya bwana wake.
Nao watakaa,
Alafu wale wanaolisha watafanyaje?
watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, mkuu hata miisho ya dunia
Alafu ati atakuwa nini? Yeye akasema ya kwamba hawezi kuwa mkuu mpaka mwisho ya dunia, ataheshimiwa. Si kwamba atakuwa mkuu, atakasema ya kwamba atafanya namna gani?
ataheshimiwa.
Ataheshimiwa. Si unaona vile unachanganya maandiko tu mwenyewe. Rudi kanisani ili tuweze kukubatiza ndio upate kuelewa maneno haya. Roho Mtakatifu aweze kukushukia. Sasa Yesu atakuwa mkuu hata miisho, ni mkuu, si mdogo vile, ni mkuu hata miisho ya dunia. Hiyo ndio habari kamili. Nisaidie Kurani pia kama inakubali hiyo ama hapana. Ni mkuu katika dunia pekee yake ama katika mbinguni pia? Kurani aliyoisoma yeye Mwanzo 3 mstari wake ni wa 45 na 5.
Inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndiyo. Alafu ndiyo ukazaa, ndiyo,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mwenye heshima katika dunia
ndiyo, mwenye heshima katika nini? Sio Israeli peke yake, alafu na aera, alafu
na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
oh, ni miongoni mwa wenye kupelekwa wapi na nani?
Mbele Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo yeye ni mkuu duniani na wapi?
ahera.
Na ahera. Hiyo ndio habari kamili. Kwa hivyo huyu Yesu si mtawala tu duniani nini Israeli peke yake, ni katika dunia na katika mbingu na kwa ahera, mahali ambapo ametajwa pale. Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Nisaidie utabiri huo mpaka utimilikie kwa Yesu, na kama haitatimilikia kwa Yesu, basi tutaangalia maandiko yalikuwa yanasema kweli ama uongo. Kitabu cha Isaya, mwalimu wangu, 49 mstari wake ni wa 6 na 7.
Isaya 49:6 na 7 inasema hivi: Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Inasemaje? Kabisa, Hiyo ndio andiko, ni kwamba utabiri ni kwamba huyu mtumishi wa Mungu ambaye anazungumziwa hapo ni Yesu.
Zaidi ya hayo,
Anaambiwa ya kwamba atainua kabila za Yakobo, yaani Israeli.
Zaidi ya hayo,
Zaidi ya kuwainua Waisraeli,
nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
Ati nini?
Nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
Kwa hivyo atatolewa katika Israeli pia awe nuru ya nini?
Mataifa.
Alafu
upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Kumbe baada ya kutawala, baada atakuwa wokovu mpaka miisho ya nini?
Dunia.
Yesu atakuwa wokovu mpaka miisho ya nini?
Ya dunia.
Na amesema ya kwamba yeye ndiye anakuwa nuru ya nini?
Ya dunia.
Sasa tuangalie ni ukweli Yesu unakubali unabii wa Isaya ama Isaya kadanganya? Kitabu ni cha Yohana 8:12, Yesu aseme.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Yesu anawaambia Waisraeli tena wasikie,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Hiyo ndio habari kamili. Kama vile kwa mfano, nisaidie hii andiko ndio ipate kueleweka katika Qurani 24:35. Saidia yako hiyo kwanza ipate kueleweka.
Hii Qurani 24:35 inasema hivi, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuwa nuru ya nini?
Mbingu na ardhi.
Ikiwa kwamba inamaanisha hiyo nuru ni ya Israeli peke yake, kwa hivyo huyo Mwenyezi Mungu ni wa Israeli peke yake, ambaye ndiyo nuru ya ulimwengu.
Toba,
Mwenyezi Mungu ni nuru ya ulimwengu. Useme ya kwamba leo Mwenyezi Mungu si nuru ya ulimwengu, ni nuru ya Israeli peke yake. Hiyo ndio unamaanisha? Umekufa kifo cha mende, ulikuja kufanya nini hapa? Nilifikiri utatoa andiko moja yenye inasema ya kwamba Nabii Muhammad ni mwokozi na aliokoa fulani aliyekuwa amekufa akamfufua, aliyekuwa sijui amefanyaje akamsaidia. Unakuja tu unasema Yesu ni mwokozi ndio, lakini kwa Israeli. Lakini ngoja nikuonyeshe Israeli ni nani anayekombolewa na huyu Yesu. Nisaidie Matendo ya Mitume kwanza. Matendo ya Mitume 5:31.
Hii Matendo ya Mitume 5:31 inasema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Huyo mtu Yesu, Kumbe Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa nini?
Wa kuume,
Wapi andiko Nabii Muhammad Mungu amemtukuza yeye katika mkono wa kuume? Tuende na hiyo andiko inasemaje?
awe mkuu na Mwokozi.
Tena amemtukuza awe nini?
Mkuu na Mwokozi.
Wapi andiko inasema Nabii Muhammad yeye Mungu amemtukuza kwa mkono wa kuume awe mkuu na mwokozi? Au wewe shika hii kitu na uunderline vizuri sana. Kwanza nini iko hapa hii kitu kinashika hapa hivi. Wapi andiko Nabii Muhammad yeye anatukuzwa awe mkuu na mwokozi? Hiyo ndio mada ambayo tuko nayo leo hapa hivi. Na usikilize Nabii Muhammad mwenyewe vile anasema tena, anaambiwa na Waislamu wenzake, yeye kwanza si baba. Qur'an yenyewe inasema hiyo, labda mfute hiyo 33:40, sikiliza hiyo.
Hii 33:40, Muhammad si baba wa yote katika wanaume wenu.
Hiyo ni Qur'ani yenu, labda mrarue hiyo tu leo itoke iende. Qur'ani yenyewe imesema si baba, si alikuwa mwanamke ama alikuwa nini? Alafu ya pili, sikiliza na hii Qur'ani 7:188.
Hii Qur'ani 7:188 inasema hivi, 7:188 Inasema, sema
Inasemaje? Nabii Muhammad tena anaambiwa aseme.
Sina mamlaka.
Nabii Muhammad anasema hana nini?
Hana mamlaka.
Hebu tumuulize Yesu, wewe naye una mamlaka ama unayo? Kitabu ni cha Mathayo kama umefika 28:18.
Mathayo 28:18.
Nabii Muhammad anasema ya kwamba hana mamlaka, ndio maana hata akiwaombea Waislamu Mwenyezi Mungu hawasikia.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni Na duniani.
Nini? Wapi? Na wapi? Wale Waarabu wako duniani ama wako wapi?
Wako hapa tu.
Na Yesu ni mwenye mamlaka wapi?
Mbinguni Na duniani.
Na wapi? Wapi andiko Nabii Muhammad yeye ako na mamlaka mbinguni na duniani? Sasa unaona hiyo anaambiwa ya kwamba wewe hauna mamlaka, sema. Na akasema kweli mimi sina nini, sina mamlaka. Ndio akasema ya kwamba hata sijui vile nitafanywa, na nyinyi mnaonifuata Sijui mtafanywa nini. Hiyo ndio habari anayosema. Lakini sasa Yesu kwa sababu yeye ni Mwokozi katika Israeli, tunaangalia kitabu cha Mathayo aliyosoma yeye 15 aya yake ni ya 21. Yeye alienda 24, lakini mimi naanza na 21. Sikiliza maneno.
Yesu akaondoka huko.
Ndio ujue ya kwamba Yesu hakuwa kwa Waisraeli peke yake, tunamwangalia katika andiko uliyoitoa yeye.
Yesu akaondoka huko,
Alitoka huko Israeli
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
akaenda kando pande za Tiro na nini?
Na Sidoni.
Alikuwa anaenda nini huko kama huko ni Israeli? Twende na andiko.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea.
Akalipoenda huko, Mwanamke Muisraeli.
Mkanana, yani Canaanite.
Kumbe Yesu ametoka Israeli amefika wapi?
Amefika Tiro, Sidoni na Ukananayo.
Sasa alipofika kwa Wakananayo alifanya nini? Endelea na andiko.
Akampazia sauti kuu akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Oh, yule mwanamke ambaye si Muisraeli anamuomba Yesu amfanyeje? Na walitoa andiko hapo kwamba Nabii Muhammad ni nini?
Amrehemu. Ni rehema.
Lakini sasa mwanamke anamtambua Yesu ndio nani?
Rehema,
Na huyu mwanamke sio nani?
sio Mwisraeli.
Ni Mkananayo. Twende, alirehemu ama hakumrehemu?
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Kabisa.
Inasema wala yeye hakumjibu neno.
Alafu
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Hiyo fungu peke yake ndio Waislamu wanajuanga katika dunia nzima, hiyo sehemu peke yake. Lakini kuanza 21 hawajui, kufika 28 hawajui, kufika 30 hawajui, lakini 28 peke yake ndio wanajuanga. Endelea na hiyo 24 hiyo yenye wanasema hiyo.
Inasema naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Huyu yule mwanamke Mkananayo anakuja anampigia nani magoti?
Yesu
Alimpigia magoti kama nani? Tuende na andiko.
akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Alafu
Akasema, ndiyo Bwana,
alikubali kabisa. Alafu
lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana wao.
tuone sasa mbwa walikula hayo mabombo ama hapana? 28 hapo hapo.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa.
Mama Mkananayo. Oh, kumbe kwa mataifa pia imani ni kubwa kwa nani?
Kwa Yesu
Kwa Yesu. Mpaka anakuja anampigia nini?
magoti,
Sasa tuangalie kwa kumpigia Yesu magoti ambaye ndiyo Mwokozi wa ulimwengu, aliponywa ama hakuponywa? Maliza andiko.
na iwe kwako kama utakavyo,
Na iwe kwako kama ufanyavyo nini?
utakavyo.
Maliza.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Mkananayo mtoto wake akafanya namna gani?
Alipona.
Yesu alimponya Mkananayo namna gani kama yeye si mwokozi wa ulimwengu? Alimponyaje Mkananayo kama yeye si mwokozi wa ulimwengu? Hiyo ndio swali. Alimponyaje Mkananayo kama yeye si mwokozi wa ulimwengu? Ukuja utuambie hapa aliponya kama nani? Maana yeye si mwokozi wa ulimwengu kulingana na wewe, lakini kulingana na Yesu yeye mwenyewe ni mwokozi wa ulimwengu kulingana na utabiri wa Isaya, kulingana na utabiri wa Mika, kulingana na kinywa cha Yesu. Kitabu ni cha Yohana 17:18. Hiyo ndio habari kamili.
Yohana 17:18 inasema hivi, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Inasemaje? Kumbe Yesu anatambua kwa kinywa chake kwamba katumwa na babaye wapi?
ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni,
Endelea. Kumbe Yesu alitumwa wapi?
ulimwenguni, ulimwenguni.
Na pia akatutuma wapi? Hiyo ndio habari kamili. Sasa tunaangalia, akasema ya kwamba Yesu alitumwa tu kwa watu wa Mungu peke yake. Ni ukweli, Yesu alitumwa kwa watu wa Mungu.
Haya, bado dakika 5.
Oh, asante, ubarikiwe. Yesu alitumwa kwa watu wa Mungu. Wacha niwaone watu wa Mungu hapa, maana Yesu alitumwa kwa watu wa Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, inua mkono yako juu. Asante sana. Yesu alitumwa kwa watu wa Mungu. Hawa peke yao ndio si watu wa Mungu. Lakini sikiliza Yesu, maana aliuliza, anawaombea watu wa Mungu. Hawa watu anaowaombea ndiye akina nani? Nisaidie katika kitabu cha Yohana aliyoisoma yeye 17 mstari wake na wa 9. Jibu iko 20. Sikia hiyo.
Inasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, Bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Maliza. Oh, hao watu ni wanani?
Ni wa Mungu.
Hao watu ni wanani?
Ni wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaombea watu wa nani?
Wa Mungu.
Sasa tuangalie, kwa sababu Yesu anaombea hawa watu wa Mungu. Je, Israeli peke yake ndio watu wa Mungu ama watu wa mataifa pia wanakuwa watu wa Mungu? Mstari wa 20 hapo hapo usikie.
Wala si hao tu ninawaombea.
Wala si Waisraeli tu ninaofanya mna gani?
Ninawaombea.
Maliza.
Lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Lakini na wale Kumbe na wale wengine watakaoamini pamoja kwa neno, kwa sababu ya neno. Yesu anawafanya namna gani?
Anawaombea.
Hiyo ndio habari. Waisraeli anawaombea pamoja na watu wa mataifa anafanya namna gani?
Anawaombea.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Watoto wangu wadogo, Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
2:1, twende. Nawaandikia haya ili
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, Naye ndiyo kipatanisho kwa dhambi zetu,
ndiyo Twende. Nikipatanisho kwa dhambi za kina nani?
Dhambi zetu, Wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Twende. Waisraeli, Kumbe Yesu ni kipatanishi kwa dhambi za ulimwengu ngapi?
Wote.
Sasa tuangalie hawa Waislamu, je, wanahitaji upatanisho huo ama hapana? Nisaidie Qurani 47:19.
Jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Naomba magufira kwa dhambi zako
Yaani Nabii Muhammad anaambiwa wewe ni mwenye dhambi, omba, omba, omba msamaha kwa dhambi zako.
Na dhambi za Waislamu wanaume.
Hawa Waislamu wanaume pia wako na nini?
Dhambi tupu.
Alafu na wanawake
Na Waislamu wanawake
waombe msamaha kwa ajili ya nini?
Dhambi zao.
Lakini muombezi ni nani?
Yesu.
Lakini wacha tuone Muhammad kama akiomba anaweza kusaidiwa. 9:80.
Inasema hivi Qurani 9:80, waombe msamaha.
Wa Muhammad anaambiwa ya kwamba ukiombea Waislamu msamaha,
Inasema 9:80, waombe msamaha au siwaombee, yote ni sawa sawa, Sawa sawa.
ndiyo, ndiyo, yote ni nini? Mwenyezi Mungu hawezi fanya namna gani?
Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hawezi kuwasamehe.
Hawezi fanyaje? Kwa hivyo Nabii Muhammad akiwaombea, Mwenyezi Mungu hawezi fanya namna gani?
Hakuna forgiveness.
Lakini sisi tukiombea na Yesu, kitabu ni cha Yohana 14:14.
Hii kitabu ni cha Yohana 14:14.
Twende mwalimu.
Inasema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Huyo ni Yesu anasema, maliza.
Nitalifanya.
Kumbe ukiomba neno lolote kwa Yesu, Yesu atafanyaje?
Atalifanya.
Ili babaye afanye namna gani?
Inasema mkinipenda neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Ili Baba aweze kutukuzwa ndani ya mwana. Mwalimu, kitabu ni cha Yohana Sawa, tushamaliza hiyo.
Hii tuko 14:14.
Twende katika kitabu ni cha Yohana 10:25 27.
Yohana 10:27 inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Wanadamu wote ni kondoo na wanasikia sauti ya Yesu.
Nami nawajua, nao wanifuata.
Yesu anajua hao kondoo Na hao kondoo wanafuata nani?
Yesu.
Si Muhammad, sawa? Wakifuata nani?
Yesu.
Maliza.
Nami nawapa uzima wa milele,
Kumbe ukifuata Yesu unapata nini?
Eternal life.
Ndio maana tunaambiwa ya kwamba sasa kati ya Nabii Muhammad nani ndio mwokozi wa ulimwengu? Hiyo ndio habari kamili. Hata ukifa kwa Nabii Muhammad hakuna kufufuliwa. Kwa Yesu Kristo unafufuliwa. Kitabu ni cha Yohana 11:25.
Yohana 11:25 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yaani wanadamu wote wakifa duniani, atakayewafufua mpaka Nabii Muhammad mwenye alikufa ni nani?
Yesu.
Sasa angalia Nabii Muhammad naye alipokufa aliweka roho yake wapi? Nisaidia Alulu wal Marjan.
Inasema hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah,
Inasemaje? Sikiliza Nabii Muhammad hapa vile anasilimisha roho yake kwa Yesu. Twende.
Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
Amesema hivi kabisa, Huyo mwenye yeye anaapa ambaye roho yake iko mikononi mwake ni nani?
Mwana wa Maryam, yani Yesu, Atahukumu kwa uadilifu.
Maliza. Kumbe Nabii Muhammad anasema ya kwamba anaapa kwa yeye ambaye roho yake iko mikononi mwake, ambaye sasa anafanya namna gani? Atateremka. Anaitwa nani?
Anaitwa Yesu.
Na atakuja kufanya namna gani?
Kuhukumu kwa uadilifu.
Hiyo ndio habari kamili. Kwa hivyo Waislamu, tubuni dhambi, mje kwa Yesu, ubatizo, mpate uzima wa milele.
Kwanza hii ni sarakasi kubwa, na hii sarakasi kwanza na waonya wa nyinyi auditors, mko na kasoro moja, na hii kasoro lazima niwakosoe mimi kama mwalimu, ni lazima niwakosoe kwa sababu nyinyi hamna kitabu na kalamu kunukuu andiko ambazo zinapitiwa hapa. Nyinyi kingekuwa kweli nyinyi mnataka kujua ukweli uko na wapi, nyinyi kama auditors mngekuwa na kalamu na karatasi kuandika katika wale ambao hawana. Mfano aya iliyopita pia pasina uadilifu, nipige 5:31 Matendo ya Mitume, pasina uadilifu. Sikiza hiyo aya hapo.
5:31 akakata, anasoma na kata, yani Biblia anaikata kata kata.
Nyinyi ambao mko huko, hii aya imekatwa, nyinyi mkachukulia kama ushabiki, na hii sio ushabiki.
Inasema hivi, mtu huyo
Safi huyo, safi.
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Sikiza andiko limesema mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu alimtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume. Twende.
awe mkuu na Mwokozi.
Awe mkuu tena na mwokozi huyu Yesu. Huyu akasema, oh, kumbe Yesu ni mkuu tena ni mwokozi.
Akawachia hapo,
Sasa huo wokozi uko wapi? Twende.
awape Waisraeli,
Awape huo ukuu wake huyo Yesu, awe ni mkuu tena mwokozi. Hakumalizia huko.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Awape Waisraeli safi. Kumbe ukuu na wokozi ni awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Mbona hiyo aya hukuja ukamalizia?
Fanya uadilifu Bwana.
Fanya uadilifu, kija rudi malizia aya. Mwalimu, nikamatie sasa Qur'ani, mimi nakupitisha mipito hujawahi pita.
Niko pale
Mwalimu, nikamatie 34 mwalimu, 28 mwalimu.
34:28 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Sasa sikiza, manabii ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kwanza takriban 124,000, takriban 124,000, 25 ndio wametajwa ndani ya Qur'ani.
24,000.
Wa kwanza ni Adamu, wa pili Idris, wa tatu Nuhu, nne Hudi, tano Salehe, sita Ibrahimu, saba Luti, nane Ismaili, tisa Isaka, 10 Yakobo, 11 Yusufu, 12 Shuaibu, 13 Ayubu, 14 Dhulikifli, 15 Musa, 16 Haruni, 17 Daudi, 18 Suleimani mtoto wa Daudi, 18 Eliasi, 20 Eliasa, 21 Yunus, 21 Yunus, 20, 21 Yunus, 22 Zakaria, 23 Yahaya, 24 Isa bin Mariamu, 23, 25 ndo kapewa kwa ulimwengu mzima.
Zakaria 24 Isa bin Maryam Muhammad.
Piga vitu mwalimu, mbona kupita huko?
Na hatukukutuma,
Mungu akamwambia Mtume Muhammad sasa, wewe mtume wa 25, wewe mtume, hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sasa, hatukukuleta katika dunia hii
hatukukuleta ila kwa watu
ila kwa watu wote.
wote.
Sasa tumuulize Mungu, Mungu anasema ni mwalimu, nipige 25:1 Qur'an.
Aya 25:1 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim,
Moja Qur'ani. Asokija kama wewe ni kidume kweli, kama ni kidume kweli, pita mipito kama hii. Yesu aseme sikutuma isipokuwa kwa watu wote. Tunataka hiyo aya. Safiri mwalimu.
ni mwenye kuleta baraka kweli kweli,
Kwanza Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kuleta baraka kweli kweli,
yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake
yule aliyeteremsha Qur'ani ambayo ni Mwenyezi Mungu kwa mja wake, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende, ili awe, ili huyo mtume katika hiyo Qur'ani aitumie kwa uonyaji.
ili awe mwonyaji
Twende
kwa walimwengu wote.
kwa walimwengu wote. Je, wewe Yesu ulimwengu wote ama ni wapi? 17:9 Yohana. Twende 9 Yohana.
17:9 Yohana inasema kama ilivyoandikwa,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuonyea ulimwengu wote. Je, wewe Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu wote? 17:9. Twende.
mimi nawaombea hao,
Yesu anasema mimi nawaombea hao,
si uombee ulimwengu,
siuombei ulimwengu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa ajili ya walimwengu wote, ni kwa walimwengu wote.
ya watu walimwengu wote.
Yesu anasema mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu. Sasa ukija pita mipito kama hiyo, mwalimu, Wakristo wote wanampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dalili gani mwalimu?
Niko pale mwalimu, bila kujua
Nipige 7 mwalimu, 157 Qur'ani. Wakristo wote,
757 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim,
Wakristo wote duniani, sikiza, mimi napita mipito, Wakristo wote duniani wanampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa
Bado dakika 5.
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyekujua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu
aya safi. Nabii aliye safi. Kwanza juu ya hii tulia, kwanza tunaambiwa juu ya hivyo, huyo mtume atafundisha mafundisho hayo ya ajabu.
ya Uislamu, ambaye Wanamuona ameandikiwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya.
Safi, Safi, twende. Safi, ambaye tulia, tulia mwalimu. Kwanza kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza anaamrisha mema na anakataza mabaya. Malizia.
Inaendelea inamaliza mwalimu, na kuwahalalishia vizuri.
Safi. Na kuwahalalishia vizuri.
Inaendelea inasema, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya na kuwaondolea mizigo yao na minyororo yao iliyo juu yao, yani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
Twende, twende, malizia. Yaani huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuja duniani alitoa sheria ngumu za mila za zamani ambazo ni mila za ukafiri. Baada tulia, akaambiwa sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika
Safi, twende
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote.
kwenu nyinyi nyote. Mwalimu, nipigie Walawi sasa. Kwa amri gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja duniani imekuwa msaada mkubwa kuondoa katika adhabu, yani kuondoa yani hiyo mizigo iliyokuwa ni mila mbaya za kikafiri. Mwalimu, Walawi 15:19.
Walawi 15:19, kitabu ni cha Walawi inasema
Sasa wewe jiulize, ikiwa wewe ni Mkristo, hiyo amri hiyo imo kwenye Biblia na nyinyi hamuifuati, si mnamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kuondoa amri hiyo?
kweli kabisa, mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu
Malizia. Mwanamke yoyote, sheria za zamani ilikuwa mwanamke yoyote anatokwa na hedhi ama akiwa amezaa mtoto anatokwa na hedhi, yani damu ya nifasi.
na
Twende
maandishi mwalimu, na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7.
na kitu chake safi ni damu. Yani ni Wakristo wangapi wanaomchukua mwanamke kwa kuwa anatokwa na hedhi ama nifasi amtenge kwa muda wa siku 7 asiishi naye, kama sio amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwa rehema yake.
Ata
Malizia.
inamaliza inasema, na mtu yeyote atakayemgusa
Safi. Na mtu yoyote zama hizo ilikuwa mtu yoyote ukimgusa mwanamke akiwa kwenye hedhi ama kwenye nifasi, yani yule mwanamke hata mtoto wake anayenyonyesha, kwa sababu naye alikuwa ni mtu,
na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni, mchafu.
atakuwa najisi hata jioni. Sasa hiyo kwamba kwa nini nyinyi amri hiyo hamuifuati? Mbone mnafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnaishi mpaka na wake zenu wakiwa kwenye hedhi ama kwenye nifasi. Mwalimu, Walawi sasa 21:16.
Walawi 21:16 inasema kama ilivyoandikwa.
Wanafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri hiyo tena.
Kisha Bwana akanena na Musa
Mungu mwenyewe amri alizungumza na Musa na kumwambia nini?
na kumwambia, nena na Haruni uambie,
Safi. Nena na Haruni, wewe Mungu, wewe Musa uambie.
mtu awaye yeyote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake
Safi. Aliye na kilema safi. Aliye na kilema alikuwa haruhusiwi kuingia kwenye madhabahu, na nyinyi saa hii wenye vilema ndio wa kwanza kuingia kwenye madhabahu.
kwenye ibada, kuponywa.
Piga aya yake ya 18.
Kwa mtu awaye yeyote aliye na kilema
Kwa mtu yoyote zama hizi aliyekuwa na kilema anaambiwa sikaribie, mtu kipofu au kiwete, na nyinyi mnapeleka mpaka viwete madhabahuni.
hata karibia, mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vipasavyo mwili, yani vidole 6.
Safi. Malizia.
Inaenda inasema, au mtu aliyevunjika mguu au aliyevunjika mkono au aliye na kijongo au 23 inasema kama ilivyoandikwa mstari wake, lakini hataingia ndani ya pazia
Aha. Piga yake 23. Piga 23. 23. Twende. Safi. Lakini hata ingia ukiwa zama hizo naambiwa ukiwa na kilema chochote ama wewe ni kiwete usiingie ndani ya pazia. Malizia.
wala asikaribie madhabahu,
Wala siingie kwenye madhabahu. Kwa nini nyinyi mnawapeleka watu mpaka kwenye madhabahu ikiwa sio rehema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ulimwengu wote? Malizia.
kwa sababu ana kilema,
Kwa sababu ana kilema sikaribie madhabahu. Nyinyi ndio wa kwanza kutupeleka kipofu ili kwamba
ili kwamba asipanajisi patakatifu.
kumbe mtu kilema akikaribia madhabahu alikuwa na najisi mahali patakatifu, na nyinyi mnapeleka mpaka vile. Isipokuwa hiyo ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mnamfuata Mtume kwa amri hiyo.
Asante mwenyekiti. Asante. Kwanza msemaji huko tunashukuru kwa ajili ya hali ya leo, anga imekaa namna hiyo, lakini kila jambo lina kusudi.
Nipo.
Mada ya leo namkumbusha Yule kijana aliyetoka uwanjani nafikiri alisahau, alianza vizuri kule katikati akapotea, akaanza kunywa maji. Mada ya leo,
Najua asipotaja wanawake roho yake haitulii.
kati ya Yesu na Muhammad nani mwokozi? Si baada sijui vilema, hiyo ilikuwekwa na ina maana yake, lakini baadaye hiyo sherehe iliondolewa tena kwa Walawi. Ndugu zangu, hiyo njoo polepole tukufundishe. Wakati wa hedhi hata Muhammad alikuwa na Aisha wanashikana mkono. Maandiko yako mengi, hadithi zimejaa, lakini sitatoa hizo, maana hiyo si somo la leo, utakuwa unapoteza muda. Somo la leo, kati ya Yesu na Muhammad nani mwokozi? Hapo ndio nitaka uogelee, na nimeona mmekubali Yesu ni mwokozi, alafu Yesu ni mkuu. Hapo na hapa pongezi, ila mjafuta. Sasa hii awe mwokozi na awe mkombozi, alafu vile vile awe mkuu, kuna qualifications zinatolewa. Msomaji upo hapo?
Nipo.
Hebu kwanza nipe Zakaria 9:9. Wacha nianzie hivi viwanja polepole.
Zekaria 9:9 inasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki,
Kwa nini? Aha. Kwanza huyu mwokozi anayekuja kwako anatokea Yerusalemu. Alafu huyu mtawala mwokozi ni mwenye haki. Twende.
naye ana wokovu,
Huyu mwokozi lazima awe ana wokovu, salvation. Twende.
ni mnyenyekevu,
Lazima awe mnyenyekevu, safi.
amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda.
Alafu Mungu alitabiri zamani kwa Zakaria, mwokozi anatokea mji wa Yerusalemu. Sawa msomaji, eh? Alafu ni mwenye haki, maana yake hana dhambi. Ukiona nabii ana dhambi, sio hapo haingii. Utakuwa labda unalazimisha tu kwenye tundu, hayuko. Jambo la tatu, ana wokovu. Sawa msomaji, eh? Alafu mwisho anaingia Yerusalemu na punda.
Mwanapunda.
Ili umjue maana Mungu aliongea zamani, inabidi umtafute. Hiyo ndio mada. Tusiende sijui kwa wake, sijui baada, sijui ilikuwaje. Najua mnapenda kuoa sana huko, acheni. Hiyo si mada ya leo. Mada ya kuoa tutaleta ndoa ni baadaye kule, ina siku yake. Mwalimu wangu, Yohana 12:12 soma.
Nipo. Yohana 12:12 inasema, naye siku ya pili yake
Safi. Hiyo nabii utimie siku ya pili yake.
watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu.
Watu walisikia Yesu anakuja Yerusalemu, wakafanyaje?
Wakatoa matawi ya mitende wakatoka nje kwenda kumlaki.
Wakisemaje?
Wakapiga makelele wakisema, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana mfalme wa Israeli.
Hosana. Kweli kabisa.
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda
Huyu Yesu alikuwa amepata mwanapunda, alafu Yesu akampanda.
akampanda, kama vile ilivyoandikwa,
Oh, kumbe iliandikwa msomaji, unabii ukatimia.
ukatimia.
Sawa sawa, eh? Ndio maana kwenye maandiko Yesu anapozungumza na wana wa Israeli kwa mifano, alitumia mfano wa kondoo, sawa eh? Pia sehemu nyingine akapiga mfano wa mbuzi, sawa eh?
Kabisa.
Kuna kondoo na kuna mbuzi, tuko pamoja eh? Yesu anasemaje? Yohana 10:16, nisaidie, hiyo ndio mada.
Inasema hivi,
Alafu Waislamu leo kuna kazi ndani ya Qur'ani, hakuna mtu alienda kwa Muhammad akamsaidia msaada wowote, hata maji ya kunywa hakuna. Kama yuko mtatoa, toeni. Soma hiyo kwanza.
inasema 10:16, na kondoo wengine ninao,
Subiri msomaji, Muhammad hajawahi kuponya kipofu, mgonjwa, mwenye homa, malaria, hata maji ya kunywa hajawahi peana.
hata homa.
Kama yuko mtatoa, soma.
Inasema Yohana 10:16, na kondoo wengine ninao
Safi. Yesu anasema kondoo wengine ninao,
ambao si wa zizi hili,
si wa hili zizi la Israeli. Twende.
nao imenipasa kuwaleta,
Hao pia imenipasa kuwaleta.
na sauti yangu wataisikia.
Hao watasikia sauti ya Yesu.
Kisha kutakuwako kundi mmoja na mchungaji mmoja.
Alafu kumbe msomaji, Yesu ana kondoo wengine ambao si wa Israeli.
Ya Israeli.
Nini maana ya kondoo? Upo?
Nipo.
Twende kwa Ezekieli. Ezekieli ngapi?
Ezekieli 34 34 31, Ezekieli inasema, na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu.
Na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu. Hiyo ni 34 31 Ezekieli, sawa eh? Kwa kumbe kondoo ni wanadamu. Hebu nione wanadamu kwa mikono, wale wako kwenye hema.
Wanadamu.
Yule ambaye anajua sijui ni mkono juu. Teremsha chini. Wale wenzangu tutajaza wenyewe, asanteni. Kwa hiyo Yesu anajua kondoo ni wanadamu, sawa msomaji? Kwa Yesu na wanadamu wengine ambao si wa Israeli, wa Israeli.
Waisraeli.
Ndio maana Yesu alipokuja hawa wanadamu wote Kwa sababu Yesu ni Mwokozi. Msomaji, Mathayo 9:35. Hii ndio kazi Mwokozi alifanya. Soma hiyo.
Hii Mathayo 9:35.
Hizi zingine zitakuwa ni za kupamba pamba, twende.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao
Kwa sababu ni Mwokozi.
Uko na dakika 5.
Asante. Ehe.
na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote
Alafu akiponya magonjwa yote.
na udhaifu wa kila aina
Kumbe Yesu aliponya magonjwa Sawa eh?
yote.
Kila aina ya ugonjwa ukienda kwa Yesu alifanyaje?
Aliponya.
Tuende kwa Muhammad. Sawa. Kwanza Muhammad alipokuja, Qur'ani ilimpiga marufuku kwenda kwa mataifa mengine. Sikiliza hii andiko mpya mjawahi sikia. Sawa eh? 36 msomaji, aya 6 soma.
36:6 Qur'ani inasema ili waonye watu ambao,
Iita sura Yasin, twende. Yaani ameletwa na condition. Anaambiwa ili uwaonye watu ambao, ukisikia na kutuma kwa watu ambao, twende msomaji.
hawakuonywa baba zao, yani wazee wao
Oh, kumbe kuna watu walikuwa
hawajaonywa, waonye.
ndio mambo hao. Sawa msomaji, eh? Hiyo point wekeni mfukoni. Kuna watu walikuwa hawajaonya Muhammad ambao enda na kutuma Lodwar upeane chakula kwa watu ambao wana njaa, ni specific. Yule ameshiba usimpe nini?
Usimpe chakula.
Sawa eh? Tuulize Qur'ani, watu wote walikuwa wamepata waonyaji kasoro nani? Sawa eh? Qur'ani 35:24 soma.
Qur'ani 35:24.
Kwa ni makosa kumhubiri Muhammad hapa Afrika na Bungoma wakati anafaa akae kule Arabuni. Hiyo ni habari zao, twende.
Bila shaka sisi tumekutuma, tumekuleta kwa haki ili ubashiri na uonye, na hakuna taifa lolote
Tumekutuma. Safi, twende. Hakuna taifa lolote
ila alipita humo muonyaji, mtume kuwaonya.
Kumbe mataifa yote yalikuwa yameshafanyaje?
Yameonywa.
Nani alibaki ambao Muhammad anafaa ingie huko kulingana na Qur'ani? Sawa eh? Mataifa yote yalionywa.
Yalionywa.
Qur'ani 34:44 soma.
Inasema wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Wala hawa Waarabu wakawa maliza, Oh, kumbe wakabaki watu gani?
Waarabu.
Sawa eh? Ndiye nafaa ingie kwa wale wengine asifanyaje?
Waarabu Asikanyage.
Marufuku. Kwa kuhubiri Muhammad hapa kwa habari ni makosa kwanza, itakikani. Hii habari inafaa kwa Waarabu peke yao. Mwalimu wangu, ili ujue ndio unaona leo hata msikitini sala zote ni Kiarabu.
Kiarabu.
Mtume Mwarabu. Sawa msemaji eh?
Kiluya huko mteja.
Huko ni mteja. Hiyo ndio mahali sehemu yake alikuwa anafaa kuingia. Sawa mwalimu wangu eh? Kwa leo kuwatangazia watu habari zake ni makosa, na hilo juu ala ameshasema. Msomaji, 26 aliyotoa alisikia, tutasoma 214 soma.
Nipo. Inasema 26:214 Qur'ani,
Aliambiwa sehemu zingine watu wote wameshaonywa, wewe enda tu kwa hao Waarabu, twende.
na uwaonye jamaa zako,
Tena sio Waarabu wote, uwaonye jamaa zako,
yani family, nuclear family, walio karibu nawe.
Ehe, Hebu nione jamaa Muhammad kwa familia yake, mkono juu. Hata usiona hawako ndani huko, hawako Hawako.
wanaangaliana.
Ndio naona siku zote msemaji, ile sio Mwokozi. Nipigie Qur'an 80 aya ya kwanza, soma.
Inasema Suratul Abasa, alikunja mtume paji
Ndio hiyo. Muhammad alikunja paji ya uso, twende.
na akageuza uso, Kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa nini? Kwa sababu Ndio maana vipofu akienda kwa Muhammad kwa sababu si Mwokozi, anakunja nini?
Uso.
Sawa eh? Na vipofu akienda kwa Yesu inakuwaje? Mathayo 20:29 soma.
Mathayo 20:29.
Wewe umeenda kwa mtu na anakunja uso, atakusaidia?
Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata, na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Safi. Safi.
Nao waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Kweli kabisa.
Mkutano akawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Safi.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Maliza.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Twende.
Yesu akawahurumia, akawaguza macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Tupeni mtu mmoja aliwahi kwenda kwa Muhammad akamrehemu. Rehema maana yake ni kurehemu wanaokufuata. Nani alimrehemu? Hiyo ndio mada msomaji leo. Tupeni mmoja leo, mmoja tu alikwenda kwa Muhammad msomaji, sawa eh? Hata kama alikuwa na upele ama aliumwa na mbu, sawa eh? Akarehemu. Toeni leo mmoja ili tumwamini. Twende kwa Yesu msomaji.
Ndio maana tumesema Yesu ndio Mwokozi.
Mwokozi.
Yohana 17:18 soma.
Yohana 17:18 inasema hivi, 17:18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Safi. Huyo ni Yesu. Huyo Yesu hivyo hivyo. Kwa Yesu ametutuma sisi wapi?
Ulimwenguni.
Wapi? Nani Muhammad alimtuma na Qur'ani hapa Bungoma? Toeni mmoja.
Na alisema hajui kusoma, sijui nani aliandika hii Qur'an.
Oh, umenikumbusha. Wanamfuata nabii mtume aliye umi.
Umi.
Si ametoa ile andiko eh? 758 hiyo Qur'ani ndogo soma.
Inasema 758.
Twende.
Inasema, acha nikamate.
Safi.
758.
Kimbiza vidole.
Aya, muda wako umeisha.
Asante, malizia ile andiko muda umeisha. Twende.
Neno hili umi
Hili neno umi, Muhammad ni mtume nabii aliye umi.
maana yake ni mtu hasa Mwarabu
Kwanza ni mtu hasa Mwarabu.
asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Achaneni na Muhammad wa Islamu, njooni kwa Yesu. Huko kwa Waarabu tokeni.
Ni mpya, anaangalia nyuma.
Asante. Hiyo utokeni mje kwa Yesu ndio kuna uzima. Mwenyekiti, kengele imefika sasa.
Asante. Aya, uliza swali. Dakika 3.
Asante mwenyekiti, dakika 3 za kuuliza swali. Mambo mazuri. Mada ya leo kati ya Yesu na Muhammad. Na wakumbusheni wenye kuja hapa kupepea na maswali. Nani mwokozi wa ulimwengu? Msemaji?
Nipo.
Waraka kwanza Yohana 4:14 soma.
Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
Safi. Sisi tumeona leo na tumeshuhudia ya kuwa yaani Mungu
Baba, amemtuma mwana
amemtuma mwanawe ambaye ni Yesu
kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Kwa Yesu katumwa au mwokozi wa Sawa eh?
ulimwengu.
Kwa leo baadhi tunataka andiko kama ile upande wenu Waislamu litoke wazi, lakini bado na dakika 3 naogelea tu. Alafu leo mtupatie faida moja tutafuata kwa Muhammad ni gani? Faida ya kumfuata nani alipata faida? Tupeni mtu mmoja tutakubali leo sawa, wala hakuna ubishi, ni maandiko.
One example.
Twende.
12:19.
Yohana Injili inasemaje?
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote.
Kwa nini?
Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazameni, Kumbe wakati wa Yesu ulimwengu ulikwenda nyuma ya nani?
Ya Yesu.
Na wametuambia ulimwengu ni wa Huu ulimwengu uliomfuata Yesu nyuma.
watu.
Je, Waarabu walikuwa ndani? Msomaji, Matendo 2:5 alafu pige 11.
Nipo. Inasema 2:5, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu Yerusalemu.
Safi. chini ya walikuwa wanaishi Yerusalemu. Piga haya 11 chini hapo.
Wakrete na Waarabu.
Wakrete Kumbe walimfuata nani?
Yesu.
Na hao ndio wanaacha njia kumfuata nani?
Yesu.
Hawa wameacha njia wanamfuata nani?
Muhammadi.
Sawa eh? Kwa mwalimu, swali leo nataka kujenga. Biblia imesema Yesu ndio mwokozi wa ulimwengu.
Ulimwengu.
Mimi naomba andiko moja. Fahamu msemaji? Kwenye Qur'ani au labda kama isaulika kwa Biblia au gazeti. Sawa, kama hakuna ni ngumu hata gazeti. Tuko pamoja msemaji? Mtu yeyote aliwahi kwenda kwa Muhammad akamrehemu. Nimeeleweka eh? Mtu yeyote alikwenda kwa Muhammad iwe ni kipofu, iwe ni mwenye homa, iwe aliyefanya nini, yeyote alikwenda kwa Muhammad akapata msaada. Toeni mmoja.
Upele na kadhalika.
Hapo mwenyekiti nimemaliza, nasubiri baadaye tu. Asante.
Nashukuru Wakristo, asanteni kwa kuhubiri, lakini hili mlikuwa mmesahau 23 42 43 Luka.
Safi.
Tumesema hapa Yesu ni mkweli. Sasa rudini huyo. Harakisha.
23. 23 Luka.
Harakisha, nataka kujibu swali.
Haya, 23.
Swali hapa ni kwamba Yesu na Muhammad nani mtume wa watu wote ulimwenguni? Wewe unaleta hoja hata mtu mmoja mwenye mtume aliponyesha.
Haya.
Hii ni wengi sana, mimi nikiwa ndani.
Maelezo 10.
23, harakisha.
10:23 niko pale.
Inasema
Nasema ujio huu wa mwana wa Adamu
Ujio huu wa mwana wa Adamu nini?
husikii dunia nzima,
Haufiki,
yani hauhusiki na dunia nzima,
hauhusiki Hawa wanasema Yesu ni wa nini?
Wa dunia nzima,
Walikuwa waoni. Maliza.
Bali Unahusu Wana wa Israeli peke yao, Israeli peke yao.
nini? nini? Unahusu wana wa Haya, Muisraeli wa hapa Mkenya bebe juu mkono. Kama ni Muisraeli bebe mkono. Hawa ni Waisraeli.
3:9.
Piga.
3:9 Ufunuo.
Piga.
3:9 Ufunuo. Kumbe hao wetu ni Waisraeli.
Nasemaje? Ama upige Yoshua 7:12.
Hiyo 3:9.
Nasemaje?
3:9 Ufunuo wa Yohana.
Alafu vitambulisho mweka hapa, twende haraka.
Safi, niko pale 3:9 Ufunuo.
Inasemaje?
Tazama, nakupa wale wa sinagogi la Shetani wasemao ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. La nani? Na kina nani? Na alafu ni hiyo tu. Sasa hapa anakuja hapa anataka kujua Muhammad akaponyesha wangapi.
Hawa ni waongo.
Aya ndio hii. Chukua 653.
653 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Anasema 153 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, kwa wale wenye kuandika.
Inasema
Sasa tunasema
nini?
nasema uambie kwa hakika hii ndio njia yangu iliyonyoka, basi nifuateni, wala msifuate njia nyingine.
Ndio. Alafu nini? Alafu nini? Nifuateni. Tusifuate njia ambayo kwamba si yetu. Twende.
Safi, naendelea kusema zikakutengeeni mbali na njia ya Mwenyezi Mungu.
Ya nani? Zitakutengeni mbali njia na Mwenyezi Mungu. Sasa karudi hapa akasema African Bible, nichukulie Yohana 1:11.
African Bible Yohana 1.
10, enda haraka.
Haya, African Bible Yohana 1:10.
10:1, piga hiyo.
Wanalalamika huko, yaani kuna lalamika, yaani wanalalamika nyuma ya pazia kama vile mwanamke mkana nao.
Nini? Hakuna swali kwa sababu yeye watu alalamike, mimi nawapatia dosi.
Safi, nasema 1:10.
Nini? Ndio 10:1 inasemaje?
10:1 African Bible. Wacha nikukamatie 10:1 Yohana.
Fanya haraka, kuna kitu iko nini?
Sasa tunasema amina amina waambie na waambieni, asiyeingia zizi la kondoo
Alafu nini? Asiyeingia zizi la kondoo kwani wapi?
kupitia mlangoni, bali aingia kwa kukemea penginepo.
Nini? Nini? Anaingia katika mlango huu ni wakina nani? Ufunuo Yohana 7:4. Harakisha tuone kama hawa wako ndani hawa.
Ufunuo wa Yohana 7:4. Ufunuo wa Yohana 7:4.
Inasemaje? Tembea haraka,
Safi.
endelea.
Ufunuo wa Yohana 7:4.
Haya, uma tafadhali.
Inasema nini?
Safi, nasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila 12 za wana wa Israeli.
Ni watu gani? Wakati ya muhuri kabila 12 na nane za wana nani?
Waisraeli inasema kabila ya nyumba ya Yuda 12,000, la Rubeni na Gadi 12,000, na Asheri na Naftali na
Piga hizo, enda moja kwa moja. Nini? Endelea. Nini? Nini? Enda. Alafu
Haya, haya,
Manase na Simeoni na
nini?
muda wako umeisha.
Lawi na Isakari na Zabuloni 12,000.
Wewe ya 13 ikapo.
Amna
Swali lenye ni hapa, Muhammad na Yesu nani wa mitume wa mitume wote? Lakini ikiwa ni miujiza, yeye ameuliza katika waraka wa Yohana 5:4 eti mtu mmoja nani mwenye mtume aliponyesha mimi ya kwamba mtume hakuwa kuja kuponyesha vipofu, bali alikuja kuambia watu wamjue ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio hali ya mitume ilikuwa.
kweli.
Asante, nafikiri muda wako umeisha.
Haya, Wakristo, Bwana asifiwe. Swali limejibiwa. Tena nitawakumbusha Waislamu ili muweze kujua.
Sawa sawa.
Asante. Msemaji upo eh?
Nipo. Mtawajua kwa matunda yao.
Nyinyi mmetoa aya mwalimu wako alipokuwa anafundisha hapa baada ya mvua kunyesha, akasema hatukukutuma, hatukukuleta ile rehema kwa ulimwengu wote. Yaani Muhammad ni rehema, sawa msemaji eh? Sasa yeye ni rehema, alimrehemu nani? Hiyo ndio swali tulikuwa tunauliza.
By example,
Nani aliwahi kusaidia? Ndio naona msemaji kwanza nipo wa Filipi 2:9.
Wafilipi
Alafu akasema Muhammad aliponya wengi mpaka yeye mwenyewe, sawa eh? Akatoa Qur'ani 6:153. Nikasikiliza isoma aliponya nani, tutairudia. Bahati mbaya hakuna, soma.
2:9 Wafilipi.
Safi.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa habari za Yesu Mungu alimwadhimisha mno.
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Kumbe jina la Yesu linapita kila nini?
kila jina mpaka ya Muhammad, ili kwa jina la Yesu
Maliza. Ili kwa jina la Yesu Kristo
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani.
kila goti lipigwe. Ndio unaona kwa jina la Yesu mapepo yalitoka.
Yalitoka.
Kwa jina la Muhammad nani alipona hata homa? Leo mna kazi mpaka mtatuambia hapa leo.
Nani aliwahi kupata msaada? Ndugu yangu tuelezeni, maana huwezi kuwa ni mwokozi na kusaidii chochote. Sababu msemaji, Faida yake kufuatwa ni gani? Msemaji, Ndio maana Muhammad aliwaambiaje kwa Waislamu?
Nipo.
Qur'ani sura ya 7 188 soma.
Inasema 7:188 na ngapi?
Na 8.
Inasema sema, sina mamlaka.
Sema Muhammad, Kumbe Muhammad hana nini?
Ana mamlaka.
Amalize hiyo andiko kidogo, twende kidogo.
Inaendelea inasema sina mamlaka ya kujipa nafuu,
Ya kujipa nafuu yeye mwenyewe pia hana,
wala ya kujiondolea madhara.
Hana, yani hata ashikwe na ugonjwa hawezi kujiondolea, sawa? Kujipa nafuu hawezi.
Hata first aid.
Sawa? Twende kwa Yesu, anasemaje Mathayo 28:18, twende.
Mathayo 28:18 inasema hivi.
Safi.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Aliwaambiaje? Wapi? Tena Sasa leo mna kazi ya kuja kutufundisha Muhammad jina lake mwalimu. Jina la Yesu, wacha nikupe mfano mmoja, jina la nani? La Yesu, sawa? Limeponya wengi, sawa? Wanafunzi hata Paulo, Matendo 19:11 soma.
Inasema Matendo 19:11.
Safi.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Safi.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea. Pepo wachafu wakawatoka.
Hata Paulo na Muhammad huwezi kulinganisha, hamfikini mbali mbingu na ardhi. Wacha hata Yesu. Kwa leo kumlinganisha Muhammad na Yesu, hii mada nafikiri wangebadilisha, ni kama kulinganisha msomaji jua na koroboi, ni makosa. Vitu viwili huwezi, kwa sababu hiyo cheo hana. Mwalimu wangu, Barua za Yohana nikimalizia 4:14 soma.
Nipo. Inasema 4:10 na ngapi?
4:14.
4:14 inasema hivi. Inasema hivi.
Changamka, inasemaje?
Na sisi tumeona na kushuhudia
Wakristo wameshaona na kushuhudia yaani Mungu
ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
ambaye ndiye Yesu Kumbe mwokozi wa dunia nzima ni nani?
Yesu.
Sawa? Ndio maana katika wanafunzi wa Yesu alipochagua, sawa msemaji, Alichagua mmoja ambaye si Mwisraeli, Mathayo 10 mstari wa 4 soma.
Si Mwisraeli. Inasema Mathayo 10 mstari wa 4. Simoni Mkananayo.
Simioni nani?
Mkananayo.
Kumbe kuna mmoja ambaye si Mwisraeli, Simioni Imekauka.
Si Mwisraeli. Mkananayo.
Leteni faida.
Alisoma Ufunuo 7.
Oh, Ufunuo 7? Na hii Ufunuo ulienda kufanya nini huko ndugu zangu? Huko kwa 3:9 sijui alienda kufanya nini.
Na Ufunuo 7.
Si mada Alisoma 7? Alisoma 9.
Inasema 7:9 baada ya makabila 12.
Yeye alihesabu milango 12 huko chini afiki, twende.
Baada ya hayo nikaona natazama.
Kumbe baada ile 12 akaona tazama
mkutano mkubwa sana, ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa, na kabila kama Waluya na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi.
Safi. Kule mbinguni, watu wa kila taifa na jamaa Kumbe Yesu amekuja kwa bahari, msomaji, kwa ajili ya kila lugha, taifa na nini?
Jamaa.
Ndani ya Qur'ani. Sawa msomaji? Kando na Waarabu, sawa msomaji? Ni kabila gani lingine linakubalika? Wacheni kudanganya, tuweni mambo yote yawe sawa hapo. Kabila gani limekubalika kando na Waarabu? Sawa? Ndio maana huyu Mungu msomaji asikiange lugha nyingine.
Kiarabu peke yake.
Kiarabu peke yake. Hata ukienda kule ukiongea Kiswahili asikilizi. Uongee Kiluhya asikilizi, mpaka lugha yao. Sawa? Ni nini kinafichwa hapo? Ambieni watu ukweli. Wapi andiko Muhammad Mwokozi? Mwenyekiti, naomba hata niachie tu hapo maana naona hakuna chochote.
Haya. Msomaji.
Sawa.
Hebu nipatie 10:5 kitabu cha Mathayo.
10:5. Nasema 10:5 Mathayo. Nasema na hao thenashara
Hao wanafunzi 12 Yesu
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa
akisemaje? Katika njia ya mataifa msiende, wala
msiende, wala katika mji wowote wa Samaria
katika mji wowote wa Samaria Msiingie.
msiingie.
Maliza.
Nasema afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia wa nyumba ya Israeli. Sasa Yesu nyakati zake za mwisho mwisho kuondoka, anawapa wanafunzi wake amri, anawaambia afadhali nyinyi wanafunzi 12 shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa tuangalie wanafunzi walipotoka nje ya Israeli, wanafunzi walifanya kitu gani?
Nipe 11:19 kitabu cha Matendo.
Matendo ya Mitume 11:19.
Niulize swali.
Matendo ya Mitume 11:19 kwa wale wenye kuandika nasema, acha nikukamatie 11:19 niko pale, nasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki
Twende msomaji. Hizo vitabu. Soma. Basi wale wanafunzi waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki
iliyotukia kwa habari ya Stefano,
baada ya Stefano kuuawa kwa mawe, wakasafiri wakaenda Foinike na Kipro na Antiokia,
wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri
wasilihubiri lile neno ila
lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Swali langu, kwa nini wanafunzi walifanya gagua gagua nje ya Israeli kama Yesu kweli ametumwa kwa dunia nzima? Wakati wanafunzi wako nje ya Israeli, kwa nini hawakuhubiri lile neno isipokuwa kwa Israeli peke yao? Ukija utueleze, tingiza kichwa, utakuja kujibu maandazi.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya Wakristo.
Amina.
Hapa siku ya leo tunataka kujua Nabii Muhammad na Yesu, nani ndio Mwokozi? Nani ndio Mwokozi? Hiyo ndio kitu ambayo tunataka kujua, Mwokozi wa ulimwengu. Sasa kwanza, mwalimu wangu nisaidie na andiko aliyoanza naye yeye ili nimfagie kwanza. 3:31.
Qurani inasema sema,
Hiyo Nabii Muhammad anaambiwa, sikiliza hiyo.
sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni, atakupendeni na atakugufiri, yani atakusameheni madhambi yenu.
Aha. Mwenyezi Mungu atawafanyeje? O, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi
Yenu Yenu.
ze. Nani hawako na dhambi hapo?
Sijui nani yana hapo.
Nani hako na dhambi hapo ambaye Mwenyezi Mungu anafuta? Sikiliza, Nabii Muhammad anaambiwa hata ukiomba peke yake maombi hiyo kwa ajili ya hao watu. 47 kwanza mstari wake ni wa 19, nisaidie Qur'ani hiyo.
Inasema 47:19, jua ya kwamba hakuna abu, inasema hivi 47:19, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba magufira kwa dhambi zako pia.
Nabii Muhammad Nabii Muhammad sasa ndiyo kwanza. Nabii Muhammad ako na nini?
Dhambi na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
Na Waislamu wanaume na wa kike. Kwa hivyo hao wote wako na nini?
dhambi. Kwa hivyo alifaa kusema dhambi yetu, sio yenu.
Sasa waje tuangalie swali aliloitoa, maana alisoma katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wake ni 5. Soma hiyo alafu nimuonyeshe kitu.
Akasoma pia Matendo 11. Mathayo 10:5 inasema hivi, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Kwa jibu lake wanafunzi. Ngoja kwanza, 10 na wangapi?
12 thenashara,
Akawaagiza akisemaje?
akisema katika njia ya mataifa, ya mataifa msiende,
Oh, njia ya nini? Alafu kwa hivyo wanafunzi 12 waliambiwa njia ya mataifa wasifanye namna gani?
wasiende,
Kama wapi? Endelea.
wala katika miji wowote wa Wasamaria msiingie,
Oh, kumbe hata Samaria wasifanye namna gani?
wasiingie.
Kwa nini waliambiwa wasiingie? Walikuwa wanaambiwa wasiingie kwa nini? Matendo ya Mitume 1:8. Hiyo Samaria hiyo. Sikiliza hiyo.
Inasema Matendo ya Mitume 1:8,
Unakufa wewe kijana. Hakuna swali umeuliza hapa. Soma kitu.
lakini mtapokea nguvu,
Oh, kumbe waliambiwa msiende mpaka wapokee nini?
nguvu, nguvu, akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria.
Mpaka wapokee nini? Na wakipokea, alafu sasa wanafanyaje? Kuanzia wapi? Na wapi? Na wapi? Oh, kumbe wakipokea nguvu wanaenda wapi?
Samaria,
Lakini kabla hawajapokea nguvu wanaambiwa wasiende wapi?
wasiende kwa mataifa.
Sikiliza sasa Yesu mwenyewe kama naye anakwenda huko ama hakwendi. Kitabu ni cha Yohana 4:41.
Yohana 4 aya ni ile ya 41 inasema hivi, inasema ya kwamba watu wengi zaidi wakaamini
Inasemaje? Watu wengi zaidi wakamwamini Yesu.
kwa sababu ya neno lake.
Twende 42.
Inasema 40, basi wale wa Samaria walipomwendea
Oh, Wasamaria walipomwendea Yesu
walimsihi akae kwao,
wakamsihi akae kwao kwa Samaria.
Naye akakaa huko siku mbili.
Yesu akakaa huko siku mbili. Endelea.
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Watu wengi zaidi wakamwamini Yesu kwa sababu ya neno lake.
Wakamwambia yule mwanamke,
Wanamwambia yule Msamaria,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
sisi wenyewe tumefanya namna gani?
Tumesikia tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu,
Alafu hakika hakika huyu Yesu ndiyo mwokozi wa nini?
Ulimwengu
Waisraeli mpaka na watu gani?
wa mataifa.
Mpaka wa Samaria. Hiyo ndio habari. Nishamaliza kujibu swali lako, lakini kuna kitu dosari alikuwa ameiweka katika Mathayo 10:23. Wewe unafikiri nilikuwa nimesahau? Ukasoma katika Indirimato ukasema ya kwamba ujio huu hauhusu nini? Ulimwengu mzima. Ujio gani huo? Yesu alikuja mara ngapi?
Maana inasema ujio huu,
Ujio huu, ujio gani huo?
nukta na herufi.
Tunaangalia sasa ujio huu ambaye haikuwa inahusu ulimwengu mzima. Kitabu ni cha Yohana 20:26. Wewe kijana, soma ujio huu ambaye haikuwa inahusu ulimwengu mzima ni ujio gani? Mimi nakubali ujio huu haikuwa inahusu ulimwengu mzima, maana sipindi maandiko. Ujio gani huo? Sikia hiyo sasa.
20:26 Yohana Injili. Basi baada ya siku 8
Ngoja kwanza, wacha ieleweke ni wapi. Piga 19 ndio ujue ni wapi hapo.
ikawa jioni, siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo. Wamefanya nini? Wakati Yesu alikuwa amefanyaje? Amefufuka.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Wapi?
Haya, kwa mwenyekiti, muda wako umekamilika.
Kwa ufupi, sijajibiwa, sijaridhika, swali langu hajagusa na wala hajadiriki kulikaribia.
Bwana asifiwe. Haya, ndugu yangu uliyetoka hapa, inafaa nikae nawe darasani na kikoto ili uweze kunielewa, kwa sababu jambo la kwanza, wewe umekuja kutoa maandiko kutufundisha sisi ulimwengu na mataifa, wakati sisi ndio tunafaa tukufundishe. Na maandiko uliyotoa kwanza yanakupiga chenga kali. Msomaji, kwa mfano ili nikumalize, amesema ukitaka kujua maana ya taifa unasoma Yeremia 20 ngapi?
Nipo. 25:17.
Hebu teremka chini usikie vichekesho hapo.
Inasema, wacha tuanzie alipoanzia. Inasema, ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao, yaani Yerusalemu na miji ya Yuda na wafalme wake na wakuu wake, ili kuwafanya kuwa ukiwa na ajabu na mazomeo.
Yani
Aya 19 inasema Farao mfalme wa Misri.
Farao huko hakutofika, twende
Alafu 20 inasema Uzi na Gaza.
Uzi na mpaka hii na kung'utwa na Waisraeli sasa hii. Twende.
Inateremka 24 na wafalme wote wa Arabuni ndani ya
Kumbe mpaka Arabuni iko wapi? Acheni ujanja na uongo ndugu zangu, ongeeni ukweli, jua linawaka. Msomaji, leo tuko na somo, maana hapa kulikuwa na swali ameuliza, alafu wewe unafundisha watu naambia Yesu ameambia usiende kwa mataifa, sawa eh?
nipo.
Alafu unasema Israeli ndio mataifa, utaelewekaje? Bread sio mkate, mkate ni bread, utakuelewaje ndugu yangu? Wewe umesema mataifa ni Israeli, sawa eh? Alafu asiende kwa mataifa.
Mataifa.
Sasa utakuwa unatufundisha nini? Rudi tena ufikirie uje ufundishe vizuri. Mwalimu wangu, aje ni wakati wa kuuliza swali eh? Sawa eh? Qur'ani 7:188 nasema muda unaenda ili niulize swali.
Qur'ani 7
188 maana ni dakika 3 peke yake, narudi baadaye, twende.
inasema, sema sina mamlaka, hana mamlaka.
Muhammad anaambiwa sema. Muhammad hana nini? Nipatie Mathayo 28:18 nipachike swali nikae. Twende.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani.
Safi. Na wapi? Kwa Muislamu swali liko wazi jepesi. Njooni hapa mtusaidie. Maana saa ile mmeshindwa kutupatia mtu mmoja ambaye Muhammad aliwahi kumsaidia au kumrehemu, si tu kuponya, hata kumpa maji ya kunywa hamkutoa. Kwa hiyo sasa tunataka ndugu zangu, Qur'ani Muhammad ameweka wazi hana mamlaka. Kwa hiyo tupatieni. Kama hana mamlaka ndugu zangu, Yesu ana mamlaka na nyinyi mnadai yeye ni Mwokozi. Tupatieni mamlaka Muhammad alipewa ni gani? Hata kama ni mdudu wa sindano mmoja alipewa ni gani? Tupatieni mtu mmoja Muhammad alipewa ndio hii gani? Sio sijui nimetumwa, sijui rehema, tujauliza hizo. Njoo jibu kile umeulizwa. Muhammad alipewa nini? Mamlaka gani anayo ndugu zangu? Ipi anayo? Haya, mwenyekiti nimemaliza.
Haya, ni wakati wa mwalimu wa Kiislamu kujibu swali.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaani niliwaambia hawa mahubiri ndio wanajua. Kwanza chukua hii Alul Marjan kwanza, kuna kitu aliweka hapo kwanza.
20 hiyo 20 51 26, piga hiyo Abdul Marjan kwanza.
Arnun wal Marjan.
Haya, angalieni hapa.
Alnun
Fanya haraka.
51 inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam
Inaenda sema aha. Aha. Yaani ati Muhammad nafsi yake iwe kwa mkono wa Yesu. Nyinyi nini?
amesema, na hapa kwa ambaye nafsi iko mkononi mwake,
Aha. Walladhi nafsi biyadihi Muhammad. Aha.
karibu karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu
Nenda haraka. Nini? Karibu atateremuka kwenu mwana wa Maryam,
akahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, atavunja misalaba, atamaliza Ukristo, ataua nguruwe, ataondosha kodi, jizia na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna anayepokea.
atahukumu kwa uadilifu. Nini? Wakristo muulize SDA wanaweka msalaba, alafu na nini? Alafu ehe, ehe. Sasa hiyo mbona hiyo mkusomea watu atavunja misalaba?
Buhari na Muslim
Nani akina nani anasema?
wanasoma kikanisa kanisa.
Sasa amesema hapa anataka Muhammad ajue Quran 3:159.
3:159 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Alafu anareda hapa kitu ulimwengu inawashangaza. Hapa Kenya ni ulimwengu, Tanzania ulimwengu, Uganda ulimwengu. Kitu tunachotaka hapa ni nabii gani ambayo kwamba alitumwa kwa watu wote?
Hilo nimempa jakusa.
Ndio kitu tunataka hapa. Lakini ukirudi hapa kwa miujiza utachanganya na utachanganya. Ndio kwa sababu wanajificha kwenye njugu na mgongo inaonekana. Twende haraka.
3:157.
59.
3:159 inasema hivi.
Nini?
Inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Ndio. Nini?
Basi kwa sababu ya rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwako ewe Muhammad,
Katika rehema itokee kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwako ewe Muhammad.
na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu,
Yaani kama ungekuwa mkali kama mwenye moyo ngumu angefanyaje?
bila shaka wangalikukimbia.
Alafu nini?
Basi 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 wasamehe wewe
Aha. Nini? Wasamehe wewe
na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu.
na waombe msamaha. Onyango, hii ulikuwa huoni kwa kitu gani? Alafu anakuja hapa ati Muhammad ako na madhambi, ushindwe katika jina langu.
Mwalimu 48:2 Alkarimu inasema kama ilivyoandikwa.
48:2. Nini?
48:2 inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Alafu inasemaje?
Niko pale mwalimu. Inasema hivi 48:2, elimu ya Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia
Ehe. Inasemaje? Ehe. Afanyaje? Unaona, amesamehewa makosa yake aliyotangulia na yanayokuja
na yanayokuja, na akutimizie neema zake, na kuongoe
na akutimizie neema zake. Nini? Nini?
katika njia, katika njia, katika njia iliyonyooka.
Ya nini? Ya nini? Ya nini? Sasa wanataka Muhammad sisi anatusaidiaje? Ndio hii 40 63 48 43 68.
43:68 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi samiul minash shaitani rajim.
Wewe ungesema hapa Yesu hapa wapa anawaweka, lakini ulimwengu, Kenya iko ulimwengu, Uganda iko ulimwengu. Tunataka nabii aliyotumwa kwa watu wote.
Nimemfundisha hiyo, ameshika jagusa.
Yaani unafundisha kurudia, asemaje?
Na hatukuwanyo
68 43 68.
43:68 inasema hivi.
Nini?
Inasema kama ilivyo, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Enyi waja wangu mlio wazuri. Unaona, siku ya mwisho watu sisi hatutakuwa na hofu
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao walizoziamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini, mfanyeje?
ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mkafurahishwe humo.
Alafu nyinyi kujeni mtu hapa andika ambao Wakenya mtakuwa sisi tuko na madhambi.
Wakasema kwamba tuna madhambi mwalimu.
Sasa hiyo ulikuwa inasema kwanza, ngoja hapo, ngoja kwanza hapo.
11:3 Luka mwalimu. Ikawa alipokuwa mahali
Yeye alisema hapa eti Muhammad hawezi kujinasua. Sasa angalia Yesu naye alikuwaje? Hebu nipigie
20:20 Yohane mwalimu.
kwanza Nilikuwa nataka Yohana 5:30.
Yohana 5:30 inasema, mimi siwezi kufanya jambo mwenyewe,
Ndiyo. Unaona, Yesu hawezi fanya jambo mwenyewe, kama anavyosikia ndivyo kama angekuwa anafanya mwenyewe kwa kufanya.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Kama hajasikia ina maana hajui.
Alafu anarudi hapa ati Yesu amepewa mamlaka mbinguni na ardhini.
Hakuna 20 aya 9
9:9 9:6 Mathayo.
Kwa mwenyekiti, muda wako umeisha.
Wacha malize ile andiko.
Amesoma, ametoa andiko, wacha tusome. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana mwalimu yeye inafanya mzuri, kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake.
Alafu nini? Alafu 9:9 9 Mathayo 9. Alafu nini?
Akawaambia, msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Nini? Alafu ndio. Alafu nini?
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe madhambi zetu.
Endelea. Nini? Kama Yesu aliwasamehe, mbona hapo nyinyi mnasema mtusamehe madhambi?
Zetu yeye yumo, sio yuko nje, yumo zetu.
Yeye yumo. Siye yumo. Yesu hana madhambi. 11:29
11:29 kitabu cha Mathayo.
Mathayo.
Inasema kama ilivyoandikwa mwalimu.
Harakisha, harakisha.
11:28 29 inasema kama ilivyoandikwa.
Na 9. Nini?
Wacha nifike pale mwalimu.
Haraka, unajua nachukua dakika za wenyewe.
11:28 kitabu cha Mathayo inasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Na 9. Nini? Na nini? Alafu nini? Nini?
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mizigo yangu miepesi.
Kwa kuwa nini? Nini? Alafu nini? Nini? Alafu hiyo ulikuwa umesahau Yesu ako na dhambi.
Anazo lakini ndogo ndogo.
Kwanza kabisa mimi ninashukuru Mungu na ninawashukuru nyinyi nyote kwa sababu kila mmoja alikuja na sikio lake, hukusahau sikio nyumbani. Maswali ambayo tunauliza hapa, kwanza mwalimu wangu ameuliza swali hapa, wapi andiko moja Nabii Muhammad yeye ako na mamlaka? Alitoa? Alitoa. Sio vitu yenye amekwenda, ameenda ho, alifutiwa dhambi, ho, alifutiwa dhambi.
Na anasema alifutiwa tena, anasema hana. Sasa tutakwenda
Sikia, acha tuangalie katika Qurani. Nisaidie Qurani 47 mstari wake na 19. Kwanza Nabii Muhammad anakufa na dhambi zake.
Inasema jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba msamaha kwa dhambi zako.
Kwa nini? Rudia wapate kuelewa.
Naomba maghfira, yani omba msamaha Kwa dhambi zako.
Kwa nini? Kwa hivyo Nabii Muhammad ako na nini?
Dhambi tupu.
Kwanza alikufa na dhambi zake. Ndiye akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ndiye alisoma ile andiko la Alulu Almarjan. Leta hiyo Alulu Almarjan. Kwa nini alipeana pale? Saidia hiyo haraka kwanza. Ukurasa wa 51, aya hadithi namba 90, yani 95.
Inasema hadithi ya Abu Huraira.
Sikiza hiyo.
Amesema Mtume wa Allah amesema.
Alafu aliweka Wakristo walifunjwa hapo. Wakristo usikie kama hiyo kitu itatajwa hapo.
Na hakuna.
Ndio ujue hapo hawa Waislamu ni wakora sana. Soma hiyo.
Na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake,
Jambo la kwanza, anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mkononi mwake,
karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam.
Karibu, karibu. Naapa kwa ambaye mikononi mwake nafsi yangu iko. Karibu atafanya namna gani?
Atateremka kati yenu mwana wa Mariam.
Kumbe Nabii Muhammad aliweka roho yake mikononi mwa nani?
Yesu.
Ambaye karibu atafanyaje?
Atahukumu, atakuja.
Rudia ile andiko.
Na hapa kwa ambaye, na hapa kwa ambaye,
Sikia Nabii Muhammad anasema, naapa kwa ambaye
nafsi yangu iko mkononi mwake,
nafsi yangu iko mikononi mwake.
Koma, inaendelea inafafanua, karibu atateremka kati yenu.
Huyo karibu anafanya namna gani?
Atateremka kati yenu,
Ambaye Nabii Muhammad ameweka nini?
nafsi yake mikononi mwake, Yesu.
Jina lake Kumbe Yesu Nabii Muhammad aliweka nini?
Roho.
Maliza mahali wanakuwa wanataka.
Anasema atakuja,
Ati ngoja kidogo, ati hapo chini inasema ya kwamba Nabii Muhammad hakuweka roho yake. Hebu tuende.
atavunja misalaba.
Oh, kumbe already Yesu, Nabii Muhammad ameweka roho yake kwa nani?
Kwa Yesu.
Alafu mwisho huyo Yesu anapokuja atavunja nini?
Misalaba.
Anafunja nini?
Misalaba.
Na nini ingine?
Ataua nguruwe chakula yao.
Oh, ataua chakula ya nani?
Yao.
Nisaidie 2:173.
2:173 Qurani.
Yesu anakuja kuua chakula ya Waislamu. Twende.
Inasema yeye amekuharamishieni mzoga tu na damu na nyama ya nguruwe, lakini aliyefikwa na emergency, dharura ya kula vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi.
Alafu Kwa hivyo Waislamu wanaruhusiwa kula nini?
Nguruwe.
Wanaruhusiwa kula nini?
Nguruwe.
Alafu akasema ya kwamba ati anataka andiko Yesu alitumwa kwa watu wote. Nisaidie, kitabu ni cha Yohana 17:2. We.
Yohana 17:2 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote Wenye mwili.
wenye nini? Hebu nione wote wenye mwili, nione kama uko na mwili.
Wengine hawana mwili hapa.
Hawa hawana mwili. Maliza.
Inasema ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hivyo Yesu anasema alipewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Mwili.
Awape nini?
Uzima wa milele.
Kumbe Yesu anapeana kwa wote wenye mwili nini?
Uzima wa milele.
Ukimwamini. Hiyo ndio habari kamili. Alafu akasema maana ya ulimwengu ni tofauti na kile ambacho Biblia imesema 17:18. Soma hiyo kwanza.
Inasema kama vile Yohana John 17:18. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Yaani Yesu alitumwa wapi?
Ulimwenguni.
Alafu akatutuma sisi wapi?
Ulimwenguni.
Waislamu wakasema ulimwengu si dunia nzima, si kwa watu Nisaidie Qurani.
Hii yote. wote.
Futa hiyo nzuri sana. 37 50 76 mpaka 77.
36.
37.
Hii Qurani 37
70 76.
Inasema na tulimwokoa yeye,
Anza na 74, inasema ni nani?
Isipokuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu.
Twende.
Waliotengenezwa, waliotengeneza amali zao, Hao ni watu wa peponi.
Ndio.
Ni kwa yakini Nuhu alituita tumnusuru.
Nuhu alituita tumfanyeje?
Tumuokoe.
Twende.
Tukamuitikia kwa vizuri kabisa.
Alafu
basi ni waitikiaji wema tulioje sisi.
Twende.
Na tulimwokoa yeye na watu wake katika msiba mkubwa.
Alafu
na tuliwajalia kizazi chake,
tuliwajalia kizazi cha Nuhu
wawe ndio wenye kubaki mpaka leo ulimwenguni.
Ati kizazi cha Nuhu leo imejaa wapi?
Ulimwenguni.
Kumbe ulimwengu ni dunia nzima ama ni Israeli peke yake?
Dunia nzima.
Ulimwengu ni dunia nzima ama ni Israeli peke yake?
Dunia nzima.
Hebu nione kizazi cha Nuhu kwa mikono.
Ndio hawa sisi.
Haya, kitabu ni cha Yohana 17:18.
Inasema, Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
Inasemaje? Kumbe alitumwa ulimwenguni ambaye ni kizazi cha nani?
Nuhu.
Maliza andiko.
Nami vivyo hivyo Naliwatuma hao ulimwenguni.
nalifanyaje? Huyu Yesu kwanza mwenyewe, Yesu mwenyewe alitumwa ulimwenguni afanye nini? Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana. Kijana umekufa. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
Inasema hivi, na sisi tumeona na kushuhudia.
Hii ndio ushuhuda kamili tulio nayo sasa.
Inasema tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana Kuwa mwokozi wa ulimwengu.
wapi? Kumbe Baba alimtuma.
Haya, muda wako umeisha.
Tunamuuliza Mungu, je, wewe Mungu, kwa sababu Mungu sio kigeugeu, tunamuuliza Mungu kwa ushahidi mwenyewe.
Kitabu cha Yeremia 23 23:5 inasema, Tazama, Siku zinakuja,
5. Safi. Twende. Mungu anasema tazama, siku zinakuja, asema Mungu mwenyewe,
asema Bwana, nitakapomchipushia
nitakapomchipukizia,
nitakapomchipushia Daudi mchipukizi la haki,
nitakapochipukizia Daudi, kupitia Daudi kutakujia yani chipukizi la haki. Twende.
Naye atamiliki mfalme,
kupitia Daudi kutamiliki mfalme. Twende.
Atatenda kwa hekima,
huyo mfalme atatenda kwa hekima. Twende.
Naye atafanya hukumu na haki,
naye huyo mfalme atatenda hukumu na haki katika nchi.
katika nchi,
Sasa hiyo nchi ni gani? Twende.
Katika siku za Yuda,
katika siku zile Yuda, twende, ataokolewa,
atatolewa na Israeli.
Na Israeli Atakaa salama.
atakaa salama.
Sasa swali linakuja mwalimu, sasa tunaweka swali, Mungu mwenyewe alizungumza maneno hayo. Sasa je, Mungu ni kigeugeu? Nipige 13:22 Matendo ya Mitume. Sasa
Katika uzao wake mtu huyo.
Je, Mungu ni kigeugeu? Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema kupitia uzao wa Daudi ndio kutakozea chipukizi la haki ambayo Israeli ndio itaokolewa peke yake. Malizia.
Katika uzao wake mtu huyo.
Katika uzao wake mtu huyo.
Wacha tuanzie 22 mwalimu, ili ieleweke.
Twende.
Na alipokwisha kuwaondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema,
Safi. Akamwinua Huyo Daudi ndio tunamwangalia. Akamwinua Daudi akamshuhudia akisema, Safi.
nimemuona Daudi mwana
Mwana wa Yese.
Nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu apendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Safi. Safi. Twende.
Katika uzao wake mtu huyo,
Huyo Daudi huyo, katika uzao wake mtu huyo,
Mungu amewaletea Waisraeli
Mungu mwenyewe aliwaletea Waisraeli Mwokozi, yaani Yesu
Mwokozi, yani Yesu, kama alivyoahidi.
Kama Mungu mwenyewe alivyoahidi, aliwaletea Waisraeli Mwokozi ambaye ni Yesu kama alivyoahidi. Kwa andiko hilo 13:13-22 Luka. Je, Mungu ni mwongo mwenyewe? Sasa ukija tuambie, je, kupitia mpango huu ambao Mungu aliahidi kwenye Yeremia na Mungu mwenyewe akatimiza hiyo haki. Sasa Mungu ni mwongo kuwa kweli Israeli hakuahidiwa kuwa kutatokezea chipukizi ambayo Israeli atakaa salama, sio ulimwengu mzima, Mungu mwenyewe. Sasa ukija tujibie, je, Mungu ni kigeugeu? Kuja jibu.
Vijana mwenye pupa. Wakristo, Bwana asifiwe. Yaani hata leo sina kazi.
Anauliza kama ni kweli Mungu.
Dakika 5 zangu. Sawa hiyo?
Sawa.
Anauliza kwamba kweli Mungu hiyo unabii ilitimilikia kwa Yesu, sawa? Lakini hiyo unabii inahusu Israeli pekee ama mataifa pia? Si ndio jawabu?
Ameuliza kama ni kweli Mungu alidanganya ama hakudanganya.
Si ndio hivyo sasa? Sasa nataka tuweze kuangalia, hebu angalia hiyo unabii unakwenda kwa nani? Anza na vile alivyoanza kitabu ni cha Yeremia, alianza nayo
23:5.
23:5, lakini nini kwa hapo, enda kwenye point haraka sana. Kitabu ni cha Isaya 11:1. Maneno haya yanafanana.
Isaya 11:1 inasema hivi. Inasema basi litatoka chipukizi katika shina la Yese.
Sawa na vile Yeremia alikuwa anazungumzia, twende.
Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Tena lilazaa nini?
Matunda.
Twende.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake.
Kabisa.
Roho ya hekima na ufahamu.
Twende.
Ya shauri na uweza.
Ndiyo.
Ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Ndiyo.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Sasa huyo ni Yesu bila kupinga. Huyo ni Yesu. Lakini tuangalie na hiyo andiko hiyo hiyo hiyo. Yeye utawala wake huo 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 utaenda wapi na wapi? Mstari wa 9 na 10, 11 hapo hapo.
Inasema hawatadhuru wala hawataharibu.
Hawatadhuru wala hawataharibu
katika mlima wangu wote mtakatifu.
Katika mlima wangu wote mtakatifu.
Maana dunia itajawa na kumjua Bwana.
Ati nini?
Dunia itajawa.
Ati nini?
Dunia itajawa.
Ati nini?
Dunia itajawa Kumjua Bwana.
kwa kumjua nani? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ukweli ndio hiyo. Nimekumaliza. Endelea chini yake ndio usikie.
Inasema kama vile maji yanavyoifunika bahari.
Kama vile maji yanavyoifunika bahari.
Na itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu.
hiyo siku, Oh, kumbe ni shina la Yese litakalosimamishwa katika kabila za nani?
Za watu.
Katika kabila za nani?
Za watu.
Umekufa.
Yeye ndiye ambaye, mataifa, Mataifa, Mataifa Watamtafuta.
yeye ndiye ambaye ati nini? ati nini? watafanya nini? Huyo ndio mataifa yote watafanya namna gani? Sasa ulikuwa unaenda huko kwenda kusoma nini?
Watamtafuta.
Ukasoma kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake wa 23. Soma andiko.
Inasema hivi.
Ulifikiri nilikuwa nalala? Soma.
Acts 13:23, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Na nini?
Yaani Yesu.
Kumbe Yesu ameletea Israeli, Mungu ameletea Israeli nini?
Mwokozi.
Yaani nani?
Yesu kama alivyoahidi Israeli.
katika Israeli. Sio ndio habari ambayo isoma? Sasa nataka tuweze kuangalia Israeli na nani?
Ndani ya Qur'ani.
Angalia katika Qur'ani na katika Biblia. Israeli ni nani? Nisaidie 2:41, piga maelezo yake hiyo Qur'ani ndogo hii.
Hii inasema Qur'ani, wacha niinue juu, ndio hii ni Qur'ani.
Sikiliza sasa hiyo Israeli, huyo Israeli ambaye Yesu Kristo anaokoa.
Inasema Israeli, mtu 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 Au watu wowote wacha Mungu
Sio Muhammad. Israeli ati nini? Ati nini? Maliza. Au watu wowote wanaitwa
Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nione wote ambao wanamcha Mungu, wote ambao wanamcha Mungu, Israeli. Sawa hiyo. Nisaidie pia katika Biblia. Andiko kama hiyo nzuri sana. Kijana usifikiri hizi tunaenda kulala. Kitabu ni cha Wagalatia 6:16.
Wagalatia 6:16 inasema hivi, Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo,
Inasemaje? Wote ambao wanaenda tu kwa hiyo kanuni.
Amani na iwe kwao na rehema.
Ya kwanza, amani iwe kwao na nini?
Na rehema.
Alafu
na kwa Israeli wa Mungu.
Waisraeli wa nani?
Wa Mungu.
Waisraeli wa nani?
Wa Mungu.
Kijana umekufa.
Chamende.
Na kuonyesha nyingine hapa. Yesu mwenyewe. Katika kitabu ni cha Timotheo wa pili 4 mstari wake ni 1. Sikiza hiyo.
Inasema Timotheo wa pili 4:1.
Yesu ako na mamlaka mpaka juu ya Muhammad. Sikiza hii.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele ya Kristo Yesu
atakaye wahukumu walio hai.
Oh, Yesu anahukumu walio nini?
Walio hai
Hebu nione wale ambao wako hai mikono yao juu. Ehe, tuende wa pili.
Na waliokufa kama Muhammad.
Pamoja na waliofanya namna gani?
Waliokufa.
Kwa hivyo Yesu anatawala mpaka nani?
Waliokufa Muhammad akiwa ndani.
Unaona vitu kama hiyo. Umeisha kijana. Sikiliza na nyingine hapa. Hata kule juu mbinguni hao mataifa yote wanaenda mbele ya Yesu Kristo. Kitabu ni cha Ufunuo. Hey, sikiliza vitu. Ufunuo 7 mstari wake ni wa 17.
Inasema 7:17. Ufunuo wa Yohana, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga.
Huyo Yesu kule juu mbinguni Kumbe kule mbinguni Yesu anafanya namna gani?
Anawachunga Wote.
Wanadamu wangapi? Yesu anafanya namna gani?
Haya, muda wako
Maliza andiko.
Inamaliza, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai.
Huyo si Muhammad, ni Yesu ndiye anafanya namna gani?
Anawaongoza na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Na Mungu Barikiwa sana. Wote ambao wanahitaji kwenda mbinguni ufuate Yesu. Ndio Yesu akuongoze na kukupa uzima wa milele. Barikiwe.